Sasa nimkaribishe Waziri wa Elimu, baadaye atafuatia Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo na Mheshimiwa Waziri wa Fedha ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa hii nami kuchangia kwenye hoja iliyoletwa hasa na kamati ya Elimu, Utamaduni na Michezo. Lakini kabla sijachangia, ningeomba kwanza nilishukuru bunge lako tukufu na wabunge wote kwa namna mbalimbali waliotufariji wakati wa msiba wa mama yangu mzazi. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza niwashukuru sana wabunge wote waliochangia na hasa kamati yetu. Tumepitia taarifa yao, tumeangalia maazimio, sisi tuko tayari kufanyia kazi. Kwa kweli wanatuongoza vizuri sana. Niseme kabisa kwamba kamati yetu hii ya Elimu, Utamaduni na Michezo wanatusimamia kweli kweli, lakini wanatusimamia vizuri na hasa kipindi hiki cha mageuzi makubwa ya elimu hapa nchini. Kwa hiyo tunapenda sana kuwashukuru. Na katika swala mageuzi ya elimu, swala moja ambalo limezungumzwa hapa na ambalo Mheshimiwa Rais alizungumza wakati anazindua sera ya elimu na mafunzo ni swala la walimu. Na alizungumza rais wetu, nadhani walimu wote nchini walimsikia. Alisema katika mageuzi haya, katika mduara huu, katikati wako walimu. Kwa kuna umuhimu sana kuwa na walimu wa kutosha, lakini alizungumzia maslahi ya walimu. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba sasa hivi kupitia wenzetu wa TAMISEMI na utumishi, kasi ya kuajiri walimu imeanza kushika mwendo. Tunakwenda vile kwa sababu tunakubaliana na wabunge wote, na kama alivyosema rais wetu kwamba lazima tuongeze idadi ya walimu, na kama alivyosema rais wetu, nilirudie tena ili walimu wote hapa nchini walisikie, alisema ni muhimu sana kuangalia na maslahi ya walimu wote. Kwa hiyo walimu wote hapa nchini wanasikia, na wengi wamenitumia nami message kwamba tuwasilishe shukrani zetu kwa rais wetu kwa sababu anaonyesha kujali sana. Hasa katika hili la walimu kuna swala moja ambalo ningependa nilifafanue. Limezungumzwa hapa kwamba katika kuajiri walimu tuchukue aliyekaa mtaani muda mrefu zaidi au tuchukue ambaye amemaliza karibuni. Tuajiri tu bila kufanya usaili na mtihani, au tuwalete wale walimu tuwapime, tuangalie ni walimu gani ambao sasa hivi ni bora kufundisha. Hili ni swala kubwa linazungumzwa, lina maumivu yake makubwa, tunalielewa. Tunaelewa umuhimu wa watu waliosomea ualimu kupata ajira, na tuna uchungu kwamba tungependa wapate ajira. Tunaelewa umuhimu wa wanafunzi kupata walimu bora, na tungependa wanafunzi wapate walimu walio bora na sio tu bora walimu. Dhana ya kuhakikisha kwamba walimu wanafanya usaili, wanafanya mtihani, wala si ya Tanzania tu, iko katika nchi nyingine kama Ghana na nchi nyingine ambazo zimepiga hatua kubwa sana katika maendeleo. Hebu tufikirie, wewe, tunataka kwenda kumchukua mwanafunzi ajifunze Kiingereza. Tunamtaka mwalimu anaweza kusema Kiingereza vizuri akafundishe. Wote wamesoma darasani vyuo hivyo hivyo, wakati wanasoma kwenye vyuo wamepishana, kila wakifanya mtihani kuna aliye bora zaidi na ambaye sio bora kama mwingine, japo wote wamefaulu. Kuna wengine wamaliza miaka 10 iliyopita, mwingine kamaliza juzi. Ukiwa unamwangalia yule mwanafunzi maslahi yake, utataka upate mwalimu bora. Ukiangalia kwamba huyu kaumia sana kakaa mtaani miaka 10, unaweza ukataka kweli uanze na wale waliokaa miaka 10. Lakini mageuzi ya elimu haya yanahitaji tuwe na walimu walio bora. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa walimu wote waliosoma popote walipo, umekaa miaka 10, endelea kujiendeleza, kwa sababu ukiitwa ukasailiwa mwalimu wa Kiingereza, natoa mfano wa Kiingereza, tukakuta huwezi kuongea Kiingereza, hatuwezi kukuajiri kwa sababu umekaa miaka 10 mtaani. Itatuuma sana. Lakini inauma zaidi kupelekea wanafunzi mwalimu ambaye kwa kweli hajaandaliwa vizuri. Na swala hili la kisera lipo katika sera kwamba utaajiriwa kwa kupitia mchujo huo. Kwanza ukumbuke walimu wanaomba ajira ni wengi kuliko fursa zilizopo. Hasa unawachaguaje? Tuchague kwa vipi walimu hao? Vigezo kwamba wamekaa muda mrefu zaidi. Na hata waliokaa muda mrefu zaidi tunaweza tukaajiri wote. Na kama hatuwezi kuajiri wote, walipokuwa darasani walikuwa wanafahamiana. Kuna waliokuwa wanashika nafasi ya kwanza kila siku, mwingine anashika nafasi ya mwisho lakini kafaulu na wanajua. Halafu wanakuja kuangalia alikuwa wa mwisho ameajiriwa. Wanauliza, hivi nyinyi mnaajirije watu? Where is the meritocracy katika nchi yetu? Kwa kusailiwa tunachukua wale ambao mwenyewe ukijua kwamba nimesailiwa bwana hapa nimeboronga, unajua kuajiriwa. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watu waendelee kujiendeleza. Kwa kweli hali ni ngumu, lakini vile vile tunaangalia sana maslahi ya hawa wanafunzi ambao wanaenda kufundishwa wapate walimu bora, sio tu bora walimu. Kwa kwamba una cheti cha ualimu ni jambo moja, sio nchi hii tu, nenda Ghana, nadhani hata Japan na nchi nyingine wanafanya hivyo. Hatuwezi kupenda kujilinganisha na nchi nyingine, lakini tukashindwa kuchukua maamuzi magumu kwa ajili ya kuendeleza elimu hapa nchini. Sasa tuende vile vile katika mageuzi ya elimu hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, labda niongeze moja. Mageuzi ya elimu haya ni maono ya rais wetu, kila mmoja anafahamu, na bahati nzuri wakati wa uzinduzi tulionyesha documentary ya jinsi alivyokuwa anatoa maagizo tangu mwanzoni, kwa sababu watu wanazoea ukisema rais wetu kafanya kazi nzuri, anasema mnasifia tu, lakini ushahidi upo vile vile. Na hata pale ambapo watu wana ushahidi, si kazi yake, wote tunafanya kazi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwenye hili ni maono yake personal, yeye mwenyewe alianza kulisema mapema kabisa, hata mwezi mmoja hujapita. Sasa nieleze katika mageuzi ya elimu ambayo pengine tutapata muda wa kuyazungumza sana sasa hivi, tunaelekea katika kujenga polytechnics. Mtakumbuka vitu hivi vilianza kutoweka duniani, China hakuviondoa. Tunaanza mchakato na katibu mkuu sasa hivi anakamilisha mchakato wa kujenga polytechnics ambazo zitakuwa ni high school za ufundi za miaka mitatu. Tunajenga moja Mwanza, tutajenga nyingine Kigoma, tutajenga nyingine Mtwara, tunajenga nyingine Zanzibar kwa utaratibu maalum kupitia mkopo kutoka China. Tunajenga nyingine Morogoro kupitia Korea, tumekamilisha nyingine hapa Dodoma na ujenzi utaendelea, na hayo ni maelekezo ya rais wetu, ili wale wanafunzi wanaosoma mafunzo ya amali ambao tunatekeleza kwa awamu sasa hivi. Kama mnavyofahamu, mwaka 2027 ndio tutakuwa ni mwaka ambao tutaanza kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anasoma miaka 10 anaposoma shuleni. Anaenda katika mkondo wa amali, akimaliza form 4, form 5 na form 6 yake ni miaka 3 na diploma ya ufundi. Tayari tuna maandalizi kwamba akitoka pale diploma yake ataenda kuchukua Mwanza, atachukua Kigoma, atachukua Mtwara, atachukua Morogoro, atachukua hapa Dodoma, chuo chetu cha ufundi tumekamilisha, au ataenda kuchukua Zanzibar. Hiyo yote ni kazi ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa niseme kuhusu VETA kidogo. Wakati wote tunaangalia changamoto, tuangalie na mafanikio. Hizi changamoto tulizoziona zimezungumzwa, sisi na Wizara ya Fedha tunafanyia kazi, tutazikwamua. Tuko very confident, tutasonga mbele na Mheshimiwa Mwigulu yuko hapa. Lakini yale tuliofanikiwa tusisahau kuyazungumza sana, kwamba sasa hivi tumemaliza VETA za ngazi ya mikoa Simiyu, Geita, Njombe na Rukwa, na mmeziona ni VETA nzuri sana. Tunajenga pale Songwe. Tusisahau kuangalia VETA ambazo zimeshaanza kufanya kazi sasa hivi zinavyokwenda vizuri kadri kazi inavyokwenda. Na sasa hivi kwa hiyo zile changamoto nyingine ambazo zote tumeziona watu wamezungumza ni changamoto ambazo zisije zikasababisha tukasahau mafanikio. Tunaweza sisi wenyewe waheshimiwa wabunge tutaenda kwa wananchi tukaimba changamoto za hapa na pale tukasahau kueleza. Kwanza uamuzi huo tu wa kujenga VETA 64 kwa kila wilaya ni swala kwanza la kushangilia, na kwamba kama kuna mkwamo kidogo tutamalizia. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mengi ya kuzungumza, lakini ningependa kuipongeza sana, kushukuru kamati yetu, na sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tunaunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Informative TV, we believe in knowledge.